Kutambua hizi siku 16 na pia watambue kwa nini siku 16. Mimi sitaweza kuzisema zote, lakini tutambue kuwa tarehe 25 ni siku ya kupinga udhalilishaji wanawake. Lakini tukifika tarehe 10 tunaangalia siku ya haki za binadamu. Lakini humu katikati kuna siku nafikiri wengi wetu tunafahamu, tarehe 1 Disemba ni siku ya ukimwi duniani. Kuna tarehe 3 tunasema kuwa ni siku ya watu wenye ulemavu, wote hao wanaadhimisha. Na kuna siku ya kujitolea pia. Na siku hizi zimeanza kuadhimishwa toka mwaka 1991. Siku hizi zimeanza kuadhimishwa. Na siku hizi zinaadhimishwa kwa mambo mbalimbali: makongamano, semina, maandamano, na yote hii kutokana na kuwa kulikuwa na wanawake watatu ambao ndio walifanyiwa ukatili, kwa hivyo watu waliandamana kupinga suala hili. Na tokea limeanza mwaka 1991 kuadhimisha siku hizi 16, kunakuwa na mijumbe mbalimbali, yaani tunasema messages. Kila mwaka kunakuwa na ujumbe wake. Kwa hivyo mwaka huu ujumbe unasema kuwa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto sasa basi. Hebu tusome kwa pamoja. Unasemaje ujumbe wa mwaka huu? Kwa hivyo kwa Zanzibar inawezekana, haiwezekani? Kwa hivyo kama inawezekana, tunatakiwa sote kwa nafasi zetu tutimize wajibu wetu, kila mtu kwa nafasi yake. Walimu wachukue nafasi hiyo kuelimisha jamii, wanafunzi na walimu wenyewe wajielimishe kuhusiana na madhara ya ukatili na udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Sheha na kamati yako pia na wewe unatakiwa ulichukue jukumu hili kwa ndani ya kamati, muelimishane, mwambizane na jamii pia, kwa sababu ukatili na udhalilishaji unafanywa ndani ya maeneo yetu. Kwa hivyo sote sasa tuambizane kuwa na tutumie mbinu mbalimbali kusema kuwa udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto sasa basi, kwa kuelimishana, kwa kutumia mbinu mbalimbali za kuelimishana kama mikutano ya hadhara, na alafu sio mikutano, na kwa kila mikutano ambayo mnafanya nafikiria itakuwa vyema kuweka suala la kupinga udhalilishaji, itasaidia sana. Lakini pia walimu wa madrasa, misikitini, siku za Ijumaa pia tunaweza tukatumia hadhara zetu kuelimisha jamii kuhusiana na madhara ya udhalilishaji na ukatili wa watoto na wanawake, kwa sababu kuna mambo mengi yanatokezea iwapo panakuwa na udhalilishaji. Udhalilishaji unaweza ukaleta msongo wa mawazo kwa watoto, wanawake. Ukatili unaweza ukaleta madhara ya kimwili, madhara ya kiakili, Unaweza kuwa mtoto akafanyiwa ukatili akaacha kupata haki yake ya msingi ya elimu. Lakini pia anaweza kupata madhara ikampelekea kukosa afya njema, na vitu vingine vile, na haki zake nyingine akazikosa. Kama mnafahamu, kila mtu kama ni binadamu ana haki ya kupata zile haki za msingi. Kwanza haki moja ya kuishi. Kwa hivyo ukatili ukafanywa, basi ina maana tunamkatiza ule haki yake ya msingi ya kuishi. Lakini haki ya kupata elimu pia, ukatili ukifanywa, mtoto anaweza akazuiliwa asende skuli, kwa hivyo anaweza kuwa ameshakatiliwa kwa sababu ile haki yake ya kwenda skuli imekataliwa.
Udhalilishaji wa kijinsia unaongezeka siku hadi siku, kila uchao, kwa kweli, kusema kweli, kwa sababu matokeo kwamba baada ya kuwa yapungue, ina maana yanasonga mbele kila siku tukenda. Baada ya kwamba tukae wiki hatupati taarifa, lakini kila siku tunapata taarifa. Sasa udhalilishaji upo. Na kwa nini nasema upo? Na mimi kwa maoni yangu binafsi kwamba sheria ambazo kuwa mimi naweza kusema kwamba Kaonekana mdhalilishaji, tuseme mfano wa kubakwa, dokta kaenda kathibitisha, taarifa zimepatikana zo sahihi, lakini hutakikana ushahidi mwingine ambao kwa nje, ambao huu ndio unapoteza target yote ambao ile ya lengo lililokusudiwa la kutoa ushahidi. Kwa sababu sisi tulidhani kwamba ushahidi atakapotoa yule dokta kwamba itakuwa kama unapoona mtu pengine kapata ujauzito, anaambiwa vipimo vyake atakapojifungua vikapimwe, dokta akishathibitisha, ina maana inaonekana kile kitu ni sahihi. Lakini huyu wa udhalilishaji dokta akishathibitisha, bado kunatakikana ushahidi. Hapa ndo panapoteza timing zote za ushahidi.
Swala la udhalilishaji limekuwa ni kikwazo kikubwa mpaka sasa hivi, si shehia kama tu, bali ni kwa dunia kwa ujumla, kwa sababu inawezekana ikawa imetolewa taarifa ya udhalilishaji, si ndio? Tukio limefanyika la udhalilishaji, lakini ushahidi unapotea. Tujiulizeni kwa nini ushahidi unapotea? Kwa sababu mtu hawezi akatoa ushahidi hali ya kuwa sehemu anayokaa kwa pengine mtoto aliofanyiwa, si ndio, udhalilishaji ni ndugu yangu mimi, shaona, na alomfanyia ni baba. Na unakuta baada ya kujulikana ile kesi, mtoto anakaa mule mule katika ile nyumba, mama anakaa mule mule katika ile nyumba. Nani unafikiria atatoa ushahidi wakati baba yumo ndani? Shaona? Kwa hiyo bila ya kumprotect yule ambaye atatoa ushahidi na yule ambaye amefanyiwa udhalilishaji, basi udhalilishaji hauwezi kuisha kamwe. Kwa hiyo mie naomba serikali ifanye jitihada baada ya kutambua tu kuna tukio la udhalilishaji, basi wale watu wa karibu ambao wanawezekana kutoa ushahidi wawekwe katika mazingira salama ili waweze kupata taarifa zote zile za udhalilishaji, na mwisho wake tuweze kulifanikisha hili adhimio letu la ukatili wa wanawake na watoto uwe basi.